Mzazi ni aje? Poa.
Fanya shughuli pale inasonga.
Media C. Kuna meja kuna change kitu.
Niko hapa katikati kwa sababu ya hii.
Kuna meja bro.
Window. Sauti ya Wilbroda hatutaipata. Buda, sauti ya Wilbroda hatutaipata.
Bro, kuna
Ako mbali sana. Huyu jamaa ako kwa set. Watu wote wako kwa set. Acha niwapee yote basi. Lakini
Part of the conversation that we are starting. We're hoping, of course, the government will be watching. But before we continue, I'll just start from this other side. So we'll start with Tuva, William Tuva, one of the most celebrated representatives in the country, and also have been being steadfast on the front line in supporting upcoming talent, of course, when it comes to music. So, Tuva, karibu sana, Mr. Mrs.
Asante. Thank you guys. I've been doing this for over 15 years, supporting talent, nurturing talent. What you need to know is that every day on the set, I introduce new talent, and right now I'm so happy that we are partnering with Walenisi to identify and support talent. So I believe it's going to be a great venture, and I look forward to bringing talent and supporting new talent for the community.
Beautiful, beautiful, beautiful. And of course, now we also have one lady in the house as well, Wilbroda, of course, one of the most celebrated comics, of course, actress, and of course, right now we can evidently accept that Wilbroda is among the top product influencers right now. Of course, I think everything she touches now turns into gold. So, of course, it's just bringing the aspect of how to transition from mainstream comedy, from TV radio, and also just being able to blend in with the new mode of communication, of course, which is content creation, of which also you guys are part of. So, Wilbroda, karibu sana.
Good afternoon. It's good to see all of you. I've never been in front of so many cameras. Words even fail me. Thank you so much for having me as part of Walenisi. I'm looking forward to this event. I'm looking forward to meeting all the youths. I get a lot of questions on social media and just in the streets. People wanting to know, how can I make money out of social media? What can I do? And I'm hoping that those are some of the conversations that we will be having at Walenisi. And I'm just looking forward to being entertained and meeting people from Kakamega County. And I hope that even with time, we will also venture into other counties, because Kenya is full of talent. And sometimes all you need is just that platform. Most of us are where we are because someone gave us a chance. So it will be amazing that we will meet these people and we will be able to give them a platform, because you never know what will come out of it. So thank you very much.
Beautiful. So that's Wilbroda, and of course, so Wilbroda and Tuva will be playing a very integral part as part of the festival. Of course, their work basically is just to get on the mic and just talk to the young generation, of course. Just talk to them, tell them the do's and don'ts. And I think Hai and I were joking on phone when we say that we really, especially for the ladies who are joining the industry, you need to know that your panties don't need to go down for your name to go out. You can literally sell your talent. I mean, whose panties is going down on social media and your jokes are going viral. So we need to just also assure that you don't have to get into somebody's Airbnb for you to start having a gig or a radio show or a TV show somewhere. And I think those are just part of the conversation that Tuva, of course, will be telling you that you don't need to pay anyone for your music to play on air. I mean, if your talent is there, your talent is going to push you. And I think the guys who will be attending also need to be very keen. There's some type of knowledge or wisdom that you cannot get on paper, you can't get on a print platform. There's some wisdom that only comes from people who have been there, Have gone through it all. They have doubted themselves. They have looked at themselves in the mirror and they're like, do I really need to do this? Or is it a must for me to do this? Or can I do this? And at the end of the day, they're here. So that is what Wilbroda and Tuva, the integral part that they play as part of Walenisi Festival on the 27th, of course, of this month. And then, of course, ladies and gentlemen, we're going to be having DJ Demakufu as well. He's supposed to be here, but of course, he's held up somewhere. So we're going to be having DJ Demakufu and, of course, DJ Slim D. Those are the ones who are going to be on the decks just to make sure that we get entertained. It doesn't mean that simply because there's no alcohol, there won't be fun. There will be fun. I mean, kwani ni kwa nyumba yako wakati hauna pombe, si bado unatoa kitu peke yako. So there's no. So at the end of the day, they're going to be that be giving us the music and just to make sure the guys are well entertained and the artists have the music right and of course getting prepared to just perform as well. But apart from that, ladies and gentlemen, we shall also now just be crowning or creaming the event, of course, with the legendary himself, ladies and gentlemen, Mejja on stage. And I mean, with Mejja, sijui kama tumbler itakuwa but anyway, it's an alcohol free, so I don't know about that. But of course, Mejja, of course, will be now crowning up the event. And I think we're just going to be having a good time, man. So, bro.
Niaje? So manze mi nashukuru sana Walenisi kuni approach nikuwe part of hii kitu nataka kufanya kwa sababu mi mwenyewe mi ni product wa talent search. Mi nilikuwa kwa talent search ya Central Nyeri, unaona. So unajua hiyo feeling ya kukuwa na talent alafu hauna access ya kufika Nairobi. So manze, to me hii ni kitu important sana kwa sababu unajua kuna wasee wengi kama mimi yani wako scattered all over the country na hawana hiyo access. So na look forward yani kushare na wasee ideas vitu nilipitia, vile unafaa yani vile unaweza kuwa consistent kwa industry for a long time yani. So niko ready kushare hizo ideas na wao, lakini pia nataka kuchange Walenisi, tuseme ule mse tutapata ako talented, siku hiyo ndio mwisho tumfanyie kama ni sababu unajua watu wengi wanakujaga wanasema talent search alafu nothing, hakuna kitu kinafanyika after hapo. So naweza taka tukipata msee, yani mimi niko ready kusaidia huyo msee, unaona kama kumsaidia kuandika ama nini, Tuva ako ready pale kucheza ngoma, kama kuna actor nyango hapa hivi, kama ni phone ama ni kumfungulia TikTok account, unaona isikuwe tu ni kupata tu winners, yani kuwe na kitu inaendeleza change life ya msee. So anyway, na asante manzee kwa kukuja.
Yeah. Hii generation tukiwa discover lazima uko tayari kulala. Si ati leo uchape video the viral kushinda clip yenye Wilbroda alifanya. So wewe unataka utokee ucharge kenye Wilbroda ana charge. Hiyo ni uongo, hiyo ni unrealistic. Unaget? Mejja sasa ana charge kwani because ame have to work over the years na kuinvest time, talent, research ndio aweze kucharge ile ndio ana charge. So hizo ngoma moja ile ichape viral, ichape TikTok challenge moja, useme basi kama Mejja anaitisha hii pesa pia mimi naitaka sasa, na kama client ataja akae. Una get? And again, easy rise, easy fall at the end of the day. So it's free, see, because we don't want to leave anybody out. Two, there are going to be subsequent events that are going to be following after this one.
Kidogo tu, my question goes to William Tuva. One of the key things ambayo watu wanapata consider sasa hivi na watu wanafahamu kwa kweli ni kwamba you're one of the promoters during your reign ambayo so far ulikuwa umeshikilia ardhi sana. Inasemekana kwamba ulipata kuinua, that is Diamond, akawa ni kwamba akawa msanii mkubwa sana. Labda tu kuna watu ambao wanajiuliza sababu gani ambayo ipate kufanya upate kumuinua pia msanii kutoka nchi yako hapa Kenya apate kuinuka kama vile Diamond pia amepata kuinuka.
Have you done your research on Mseto?
Yes.
Mejja yuko hapa, labda akwambie Mseto amemfanyia nini.
Umeniangalia mimi. Mi kenye naweza attest manze, kama unajua Dufla manze, Dufla alikujaga kwa, ilikuwa ni Mseto Campus Tour.
Ndio.
Hapo ndo alitoka. Sasa unajua tu amesaidia watu yani, unajua Dufla. Pia mimi nikianza manze, nakumbuka tu alikuwa ananipigia simu bado na bado niko Geri, unaona. So manze nafikiri sikuwa kuwa na public speaking, lakini I hope nimejibu venye naweza.
My question goes to Ofweneke.
Dr.
Why Dr.
Ofweneke.
Ofweneke? Why Kakamega and not Nairobi?
Yeah, well, Mutua will answer part of it. Reason why Kakamega is because Kakamega is the home county for the association, the mother association, Jijenge Association 254. So tunaanza tu home, then alafu Nairobi ndio kuna association lakini tunaanzia huko ndo tukuje huko. Sasa sawa.
Let me answer.
So,
Yeah, maybe kuongezea, Jijenge 254 Association has a head office hapa Karen, Nairobi, na mother office iko pale Kakamega, some 50 meters from Mama Nemba Primary School.
Si Ile alikuwanga na ile ya Tuva ilikuwa inakuja KTN. Hakuna msee by the way alibuma kutoka Kipawa.
So tunaianzia huko, kitu unaanzia nyumbani kwanza, because wakasema ameanzia Nairobi na amewacha.
Hakuna. Hakuna msee alibuma kutoka Kipawa.
Unaweka foundation nyumbani ndio unaenda nje, at least unakuwa na support.
Alafu tuna
Lakini ukianzia nje umewacha nyumbani, watu watasema hapana, huko nyumbani mpaka kuna shida ndio alifanya ndio ameelewa. So tunaanzia nyumbani ndio tukitoka nje. Hapa nyuma tulikuwa na, apart from story ya music, Jijenge 254 pia tuko na department inaitwa Green Planet. Before 2022 elections tulikuwa tumepanga kupanda miti kwa mashule. We had identified 200 schools inclusive of mosques and churches. But kulikuwa na hiyo political heat and unajua huwezi fanya kitu yote kama kuna maandamano. So tukaiweka aside. After this tunaweza endelea na hiyo Green Planet ya kupanda miti kwa shule na kwa misikiti, at least kuonesha watu at least kupanda miti inaweza saidia fulani. So we have different genres kwa nini upande wa Jijenge, si upande wa music peke yake na tunapanda miti. So nadhani nimekujibu. Asante.
You okay?
And sorry, yeah, just to add on, as our youth coordinator has said, he's insisted that not only are we focusing on the Western part, like he's not, why when you ask why are we going Western, it's 254, and the minds behind it were people from that community. That is why we want people, even other youths, other people like the upcoming people, to help or adopt that system, like you grow your community. If we grow our community from your Western side, then definitely is going to rise to other communities so that they're able to see what we are doing with our community, with our youths. How well are we developing our youth? How well are we growing new people? How well are we giving people like Wilbroda, Tuva, Ofweneke?
Ni nini?
Because when we have these people and other communities see what they are doing and how they are developing our youths, I think it's something they're going to buy, and it's something that is going to build everybody so that we raise the people from not only Western.
Sika ya ya
Other people can also see and say, if Western are doing this, what about us? How do we also assist? Yeah.
Utaleta.
And I've also seen on the poster kuna ile kama dancing competition, kuna zile gifts labda watu watapata if at all you win in a competition, you have gifts.
Yes. One gift is when we have Ofweneke here, and we have Wilbroda here, and we have Tuva here. Definitely, it's a platform for you. It's not only a gift, but it's a platform for you to rise. Because when you come and show up yourself there, and they notice you, and Meja notices your voice or how you're able to dance or do the gigs that he always done, definitely you have a platform, already have a platform there. Like he picks you up from that which is know you to somebody. Yes. So it's not only free, but giving a talent to a chance for someone to showcase their talent. Yeah.
And how does the company benefit since it's free?
Sorry?
How do you guys benefit since the company, the entrance free?
Yes, we benefit because we benefit via our youths. When we grow you, when our youths grow, then the environment grows. So that is how we benefit. That's the first arena of us benefiting. It is free, but it is us taking the responsibility to grow these people, because if there was something token from the youth there, then we wouldn't be having poor youth, right? But now we want to remove that poverty mentality and that poverty mindset. That is why we want them to come and showcase their talent so that we build them from there. Yeah.
Maybe to add on that, we don't benefit maybe directly in terms of money, but our main purpose ni hawa vijana kuwatoa chini na kuwaleta. Utakumbuka vijana wengi wamepotelea kwa madawa, hawana kazi, wanaingia vitu za wizi. So kijana kwa pale anaimba ama anakuja anafanya modeling ama ana dance. The moment unamuinua anapata ile national platform, Tuva ako pale, Mejja ako pale, Wilbroda ako pale. At least utakuwa umepunguza ile crime rate, utakuwa umepunguza ile drug rate, ile illicit drug rate pale kwa village. At least sana wale vitu watakuwa pale kwa village ni watu ambao wako mentored, wako focused and they know what they want in life. That is how we benefit. Hiyo vitu ukimuinua tayari umetoa jambazi pale kwa society. Umebring mtu ule positive, ako na character nzuri, reputation. At least tena anakuja kwa national limelight. Mtu anaweza kwa pale ako na kipaji ya kurap. Anamalizia tu pale kwa village, hakuna mwenye anamchukua. Ni kama futa. Unakuta mtu ni striker mzuri lakini hana hiyo national platform. Kuna mabroka hapa chini anakulia mtu na anabakia. Mtu anambia da connect na Tuva. Anagonga mtu pesa ajai nini.
Alafu najua pia Tuva show zake mingi ni mzuri zinakwanga kwa campus tour. Lakini sasa hii tumeiweka ni public. Unajua maybe kwa campus tour semi kwa bar, maybe pale kuna restriction kwa hiyo university wako na policy yao, ndio mtu ingie pale, yes you are a student, wajalipa watu wa public. Lakini sasa tumeiweka public, anybody can enter pale goal for paying for that day for that event. Yeah, ndio tumeiweka hivyo. So we benefit, we youth aki benefit, si tume benefit. Yeah.
More of a moral benefit.
Moral benefit, not economical benefit. Thank you.
Okay, my other question to the Jijenge team, as you guys are holding this event, most of the people will want to know exactly how was it possible for you guys to convince Mr.
Yeah.
Tambla, that is Okunkwo, to be part of this team, yet we know exactly most of his song is advocating for boys to be, haire haire, taking
Tipsy.
Okay.
tipsy tipsy. How was it possible for you guys to convince?
Yeah. Mr. Tambla is somebody, as he has just alluded now, is somebody amekuja kwa humble background, ukisikia hata wimbo zake mingi. Si ule mtu tunaweza sema ni rich boy, hapana. Si mtu amelelewa na Weetabix. Yule mtu amelelewa na viazi ya kienyeji, ametembea mguu chini akikuwa primary kwa what. So somebody ni hustler, anajua maisha ni nini.
Ukiwa history ulijulia.
Yeah. So kumapproach imekuwa rahisi sana because ni kitu amepitia. Lakini kama ni ile rich boy kwanza kumapproach, kwanza utapata body yako pale security. Kumfikia kwanza ni ngumu. Kuna kwa na ile access control. Lakini sasa ni mtu hustler, kumfikia tu ni haraka na kusalamia hata kupiga picha. That's why tulimpata.
And again, to add on top of that, not that you ask why, like somebody like Ofweneke coming up or Wilbroda and the likes. We are looking at people who are not only money-minded, the people who want to grow the youth, the people.
Kwamba miongoni mwa watu ambao waliua muziki na usanii wa Kikenya ni mapresenta ambao labda hawakuwa wanaucheza muziki wake.
Wataje jina. Wataje jina. Mapresenter wataje jina.
Mtu kama Kasipul amesema kwamba ni mapresenta. Mimi sijui ni kina nani,
Wagani presenter? Hakuna mtu presenter
Umetumwa wewe.
lakini kwa sababu
wagani? No. Twende pole pole. So now you're talking to the lawyer, not the comedian.
nakupeleka kwa sababu tuko na mzazi ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanawaangalia sana, ni miongoni mwa presenter ambao wamekuwa kwenye industry kwa muda mrefu.
Give me a name.
Je, unahisi kwamba ni kipi ambacho tunaweza kifanya ili hao Watanzania ambao wanasemekana kwamba wanatupenya kwenye muziki wasitushinde tena kutokana na hii talent search ambayo
Umecheza smart lakini. Sure.
I think listen to Mseto, watch Mseto, you will understand. We play a lot of Kenyan music and we continue. That's why tuko na Halelisi. So good music is everything.
I think also, if I can support or pick it up from Tuva, there's one thing Tuva on Citizen, Wilbroda Milele, Dr. Ofweneke Radio 47. There's much as I can do to make sure I push your music. But see again, what artists fail to understand is I'm just playing music because your music is nice, but I'm not your sales team.
Yeah.
You get? So because I play your music on air, doesn't mean now I should now work with a flash disk. Lazima mcheze hii. You get?
Yeah.
So your ngoma yako imecheza Milele, imecheza Radio 47, imecheza Citizen. So wewe chukua, tafuta hiyo clip. Zunga hiyo clip na social media. Anza kujihype nayo. Then usikae useme sasa ati sasa mimi nimejaa. Nishachapa ngoma moja sasa ningoje ngoma ikufe. Ngoma ikishaanza kuisha uone value yako imeanza kurudi chini, views imeanza, ndio sasa unadikaika ngoma nyingine next ni gani? Guys have to put in work. All right? To the story ya Diamond unajua. Do you know how, guys, do you know how Diamond did the collaboration with Ne-Yo? Diamond alisikia Ne-Yo amekuja kwa studio. Diamond akatoka TZ akakama akajibukia room next to Ne-Yo. Diamond akakaa na ngoma zake. Anangoja Ne-Yo akam. Alikaa pale kwa mlango kama mjinga. Wakati aliingia akamwambia hizi ngoma zangu. Hivyo ndio hapo kuna lips zake kubwa mpaka wapi? Los Angeles again. Shida ya artist story ni moja. And I will say it point blank. The problem with our artist is ati Davido sema hapa juzi.
Kweli
The only thing our artist will do is take a photo with Davido, P Square, nani mwingine, nangoja TBT.
Yeah.
Oh my goodness, I'll never forget. It was a good time meeting you at Davido. Big up bro, he didn't even know you. Call him nigga bro, he didn't even know you. You get? Ni lini tutaanza kuinvest ile alisema wa Davido ako hapa. Wacha nichape tu hook. Obvio. Na get point.
kweli
So maybe Diamond, truth be told, we hate him or love him. The boy has pushed himself. Siki bencha. Mimi miaka ngapi Mejja kwa industry?
mingi.
But mpaka saa hii. Ivan leo unajua jioni Radio 47 bado unacheza ngoma Mejja.
Yeah.
Na najua achoki sasa juzi tulikuwa tunaongea naye. Anafanya productions. Hii ni job.
Lazima uchukulie passion yako serious kama vile job. Vile mtu amka saa 2 mpaka 5. Lazima pia una invest. Mimi sasa hii na invest masaa hii nafikiria vile naenda kutengeneza notes za chamber Radio 47. So you have to invest in it intentionally about it.
Kikubwa wasanii wajitume.
Lazima tu, haina option bro. Ukijua vile sura ya landlord wako ni mbaya, huwezi enda kumwona kwa landlord. Na hapo.
Oh, my last question goes to Wilbroda. Tunajua kwamba umekuwa kwenye industry ya uigizaji and most of the people really wanakutambua sana. Labda tu kuna watu wanajiuliza ameenda amekuwa kwenye redio, labda tu ni nini ambayo so far unafanya kuhakikisha kwamba wale wa upcoming watu ambao kwa kweli wanataka kuingia kwenye sanaa ya uigizaji wanapata pia fursa, ama how do you nurture them so far?
Mara mingi nakutana na watu wengi sana. Mimi sana sana nikiwa natoka redioni kama saa 4, utapata kuna watu ambao wananingoja pale nje. There are so many youths who just want to venture out and have their talents showcased and seen. So I sit with them, I talk with them, I go to schools, I go to colleges and just encourage them and talk to them. Kuna wale ambao unafanya videos nao, akinitumia content yake na ni nzuri, I will be part of it. I've been doing it with Tarel Humphrey ambaye pia amefanya na Awinja ile show yao ya Ushago. So I also work with those people so that their talent is out there. And just to give them a word of encouragement, to see what they do, to correct them where they're not going right. Hizo ndo vitu nafanya vitu mingi sana because I meet a lot of people and I do a lot of things with them.
Kidogo tu umesema kwamba una consider sana hawa wasanii, eh? Kidogo tu tunajua kwamba ulikuwa kwenye Citizen pale ulikuwa na kipindi yako and the other pia tuliona Machachari, eh? One of the concern ambayo pia watu wamepata kuraise sana, wanasema kwamba Almasi amepata kugeuka sana na sasa hivi mienendo zake kwa kweli si ile ambayo watu walikuwa wakiona akiwa mdogo. Wewe maoni yako unaweza toa ni yapi juu ya Almasi?
Nani huyo?
Almasi.
Almasi. Almasi ni yule alikuwa kwa Machachari. I think to each their own. It's not in my place. It's not in my place to judge. I will do what I feel is right for me, what I feel is right for the society. Mimi nitafanya mambo yangu, kila mtu to each their own.
Umechoka.
To each their own. So it's not in my place to judge ya kwamba Almasi mambo yake hayamwendei vizuri. Because hata mara ya mwisho nimeongea na yeye ni kitambo sana. So I don't know what life he's living. I don't know why he's doing what he's doing. If it rubs you the wrong way, then I mean you just have to deal with it. Kila mtu ako na maisha yake.
Labda tuseme ni wewe binafsi, wewe kama mzazi, tuseme kwamba huyu ni mwanako. Je, unakubaliana na hayo ama vipi?
Mimi wacha tu nitanini, mimi nitaelekeza tu mtoto wangu.
Si wewe uko na wapi?
Mimi niko na wangu na hakuna mtu ananielekezea wangu. So mimi nitaelekeza wangu, yeye mtu anamwelekeza endelee tu kumwelekeza. Just like I say, to each their own. It's not in your place to judge, useme mienendo ya huyu mtu iko hivi, mienendo ya we are in the entertainment world. Na kwenye entertainment kuna watu wanaishi maisha nyingi, maisha tofauti sana. That is just what entertainment is. Whether it is here in Kenya, it's all over the world. Kila mtu ako na mienendo zake, everyone is cultured differently. So wacheni tu watu waishi maisha zao. Let people live their lives. Bora hani hatujui.
Hata wewe unaishi yako na hatujui.
Exactly.
All right, so guys, I think
A question to Dr. King'ori. King'ori. Ah, Dr.
Aya.
Ofweneke.
Umekuita King'ori?
Sorry, sorry.
Mambo yanachemka. Unyama mwingi hapa.
Really, girl? Really? No, he's my boy, but I mean, the resemblance. Obinna nishazoea, hiyo ni kawaida. Obinna ni sawa jina. All right.
Anyways.
Anyway, mtu ameita chipukizi chache. So yes, mama, the last question.
Okay, I'm asking you about Mr. Right. Those drama we see there, are they real ama mna plan
Really, really again. Really. Ni kuharibia token nipange.
And how does it feel working?
Yaani kae niseme wow. Kaude mashauti ule atoe ule wig. I think I'm at a place in my career whereby I'm very intentional what I do. And Wilbroda will tell you, we are very close and will tell you. Mimi si mtu wa unasikia kuna siku mliniambia ati I'm the most boring person to interview because there's never Ofweneke atakwambia naishia, hakuna kitu ya kuniuliza. Life yangu ni sitakangi, kuna kaupuzi si tolerate. Na siwezi kaa pale kupanga. Mimi niingie nishike mic, I'm like, haya Diana, let's do this. So if kama timu yangu upanga, God forbid nisijue. Una get? But are you not entertained? It's the biggest reality show right now in East Africa. So you love the show.
You concentrate tu kwa show mami. Ukasini ukianza ku overthink, but I would allow you. You're a lady. Ladies, you're allowed to overthink at times. But usi overthink show. Kaa tu sawa, enjoy show. Because sasa tuseme hii wale niso seme. Umsi amerap sana. Waluya wajui kurap. Huyu alipangwa. You get point, mama. So just enjoy the show. But I want to thank the millions of Kenyans, actually East Africans who watch Mr. Right. And things are working out well because of you guys. Mr. Right will actually be going for another probably 2 or 3 years. So that means there's success in it. So God is in charge. A bad one.
How does it feel working with Diana Bahati?
Amina.
Eh?
How does it feel working with her and the challenges you face?
Hakuna challenge. Why should there be a challenge? Challenge ni nyinyi wenye mmetry kupush agenda yenye haiko.
Gani?
I am very morally up straight, same as Diana. Some of us live by values. See, because we have good chemistry doesn't mean that there should be anything sinister behind the scenes. There is somebody's wife, there is somebody's house. Bahati is a man like me. The worst tears of any man is a man who you've touched his wife. That's a curse.
Langu la mwisho kabisa, eh.
Wewe una mingi.
Ah,
Na zake zote ni za mwisho.
Za mwisho. Sawa jana, eh?
The other thing ambayo tumepata kuona ni kwamba Davido amepata kufika hapa nchini na kwa kweli inasemekana kwamba show yake ilikuwa ni show watu walipata kulipa pesa sana. Watu wanahisi kwamba shida inaweza kuwa ni gani? Ma promoters ndio kwa kweli hawataki kuinvest on their own artist ama shida ni gani?
Lazima we must understand our culture. Kenya, you see, Kenyans, we are promoters in quotes. Kenya is a spring. Usisikize neno mza swali. Kenyans, we are a springboard of talent. Hawa si huyu mtu wa Ameno Dorime alifanya hiyo ngoma. Mkancha kwanza kuja kwa ni gani? Kenya. Una get? Na aliimba ngoma kama mara nne juu hakuwa na ngoma nyingine. Una get? Nani mwingine? Huyu Terminator.
Yeah.
Ndo international, I think amekaa mjuzi.
Yeah.
So we are a spring of talent. You have to come and test us first.
Yeah.
You get?
True.
So pia the only thing that lemea Kenya is I want one day Mejja, literally Mejja afanye, and it's my wish and prayer. Mejja ataseme leo tutakutana Nyayo. Na tujaze Nyayo. Na Mejja achape show, kwani Mejja na ngoma ngapi? Anaweza ili performance almost 3 hours.
Yeah.
Si ndio? Mejja peke yake. Una get? See, maybe I think, and maybe my fellow artists can tell me, Kenyans, we at times we get too familiar with us. So una Ofweneke tunakuanga naye kuiva. Mbona nilipe 3000 kuona stand up comedy Ofweneke? Ndio unakubali mimi ni mfani. Si hujakataa. Una get? So maybe I don't know. Tu, brother, I don't know what I'm saying.
Uko sawa. Lakini inasemekana kwamba wasanii wengi wa nje wanakuja kuchukua pesa hapa Kenya, lakini Wakenya hawatoki nje kuchukua pesa in terms of entertainment.
Tuko na YouTube na tuko na nyinyi. Tunawaonea tu hapa na tuwasikizia hapa. I mean, if it's 72,000 shillings at Babi South African and forth, and I can do a mapiano mix yenye inazungushwa Nairobi nikaka sawa tu nishamaliza. So now guys, I think we now want to kila mtu contact. So to tell that we are on game.